Wakazi wa tarafa ya Bungu yenye kata 9 wilayani Korogwe mkoani Tanga wameiomba serikali kuwatengenezea barabara ya kudumu ili waondokane na adha wanayoipata kwa sasa kutokana na barabara hiyo kuwa katika hali mbaya. Kutoka Korogwe mkoani Tanga, Kasim Sonyo anaripoti.
Kamera ya ITV imeshuhudia adha hiyo wanayoipata wakazi hawa, ambapo muda mwingine hulazimika kutembea kwa miguu hasa kipindi hiki cha mvua, kwani hata usafiri wa pikipiki pia unakuwa ni shida.
Wakazi wa Bungu tunategemea kilimo chetu ni miwa, kahawa, iliki, tunategemea chai kwa uchumi ambapo ni wa tarafa nzima ya Bungu, pamoja na migomba ambayo inafisha ndizi kule Korogwe. Ina maana sisi huku uchumi wetu umedolola, barabara tunapitia kwenye mashamba haya ya chai huku juu.
Angalia mavuno tunayoyapata, tunapata mavuno ya kutosha ya miwa, lakini changamoto ni hii barabara kama mnavyoiona. Ndoo ya nyanya ambayo inatakiwa ifikie labda shilingi 20,000, lakini unauza mpaka ndoo shilingi 3,000.
Baadhi ya wananchi pia wamesema wilaya ya Korogwe uchumi wake unategemea tarafa hii ya Bungu, hivyo wameiomba serikali kuitupia jicho, huku baadhi ya vijana wakijitolea kuitengeneza kwa kutumia majembe ya mkono kama kamera ya ITV ilivyoshuhudia.
Sasa panatengenezwa, lakini hapatengenezwi vile ambapo inahitajika. Wanakuja wanazoa, alafu hata kifusi hapa maji mahali wala mitaro hakuna. Lakini sasa tunajitolea wakati mwingine bila hata malipo.
Tarafa hii kama haitasimamiwa na ni tarafa ya uchumi, uchumi huu unatoa ushuru kwenye serikali. Serikali kama ushuru unatoka kutoka kwa jamii, halafu hakuna kuangaliwa, kwa nini tuteseke?
Hivi karibuni naibu katibu mkuu CCM alifanya ziara kwenye tarafa hii na amewaomba wabunge kutoka mkoa wa Tanga kuziwasilisha changamoto zinazowakabili wananchi pindi wakiwa bungeni. Jitihada za kumtafuta meneja wa TANROADS mkoa wa Tanga kuzungumzia changamoto hii zinaendelea. Nikiripoti kutoka katika barabara hii ya Bungu Korogwe iliyopo wilayani Korogwe mkoani Tanga, mimi ni Kasim Sonyo wa ITV.